Can compose songs.
Tengeneza nyimbo zinazotafakari ajabu za Mungu, ili tunapoimba tuimbe tukitangaza mambo makuu, tukitangaza aliyotutendea.
Compose songs about the wondrous works of God. When we sing, we should sing, declaring the good works, what he has done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini mnapotutungia nyimbo za Zakayo alikuwa mfupi akamnani, hapo hatutangazi ukuu wa Bwana.
When you compose song, Zacchaeus was short. You're not declaring the goodness of God.
Ayubu alipigwa sijui akafanyaje, lakini akadumu kuwa mwaminifu.
Job was still faithful and was sick.
Ile bado hatutangazi ukuu wa Bwana.
We're not declaring the goodness of God.
Lakini unapotufanya tutafakari, Kristo ulichukua dhambi yetu ukafa msalabani, lakini ulifufuka, umeshinda kwa ajili yetu, umeshinda kwa niaba yetu.
But he meant us to meditate that you took away our sin and you died upon the cross and you rose up. You overcame for us. You overcame for us.
Wewe ni Bwana, ni Bwana wa mabwana.
You are the Lord, the Lord of Lords.
Watu wote wanakiri, mapepo wanasujudu mbele yako, na mimi nasujudu leo, maana wewe ni mkuu, hakuna aliye kama wewe.
All men declare. The demons bow before you, and I'm bowing before you too, because you're great. There is none like you.
Upendo wako ni wa ajabu, ulinipenda hata nikiwa bado na kukufuru, hata kama bado nilikuwa bado nakutukana, bado wewe ulinipenda.
Your love is amazing. You loved me. Even as still blaspheming you, when I was still insulting, but you loved me.
Unapoimba namna hiyo, una wimbo wa namna hiyo, hata kama ni kwenye flash, kwenye gari lako au kwenye sabuufa yako, hapo utakuwa na tafakari mambo mazuri.
When you sing like that, a song like that, even if in your flash, in your car, maybe in your subwoofer, you'll be meditating the wondrous things.
Lakini nani kama mama?
But who is like mom?
Oh, nani kama mama? Ndio wimbo.
Who is like mom? That's the song.
Ya haitusaidii.
It does not help us.
Ni kweli mama ni wa muhimu, lakini tunataka roho zetu zipokee kitu kutoka kwa Bwana.
It's true, mom is important, but we want our spirits to receive something from the Lord.
Punga mkono wako.
Wave with me.
Kwa hiyo shukurani ipo pia kwenye kutafakari matendo yake makuu.
Thanksgiving is also in meditating wondrous things of God.
Na yote jamani yanatokea kwenye kisima cha Calvary, kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa juu sana, akawekwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, na siku moja atarudi kuhukumu walio hai na walio wafu.
And all these, they come from a well of Calvary that he died and was buried, and he rose and ascended very high, sitting on the right hand of the Father. One day he'll come back to judge the living and the dead.
Kutokea kwenye kisima hicho ndipo kuliko na matendo makuu ya Mungu.
From that well is when there are wondrous things.
Mstari wa 3.
Verse 3.
Mwimbieni, mwimbieni, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
The holy
Kushukuru inaambatana pia na kujisifu kwa jina lake.
to thank goes together with to praise by his name.
Glorying in his name.
Kulisifu jina lake.
Glorying in his name.
Kulitukuza ndani ya jina lake.
No, glorying in his name. Kujisifu katika jina lake.
Kujisifu katika jina lake.
Yaani wewe mwenyewe unajisifu, lakini kwa sababu ya kila alichofanya yeye.
Yourself, you glory, but because of what he did.
Kwa mfano, ukiwa unaimba wimbo,
Maybe you are singing a song,
mimi ni mwanao,
I am your son.
umeniokoa, mimi ni mtakatifu kwa sababu ya kazi yako ya msalaba.
You have saved me. I am holy. Because of your work upon the cross, you are glorying yourself, but
Hapo unajisifu wewe, lakini unajisifu katika yeye.
you're glorying in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na lazima unapofanya mambo hayo unafanya kwa furaha.
When you do these things, do them rejoicing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mfano mrahisi niliwapa ule wimbo wa nani?
I give an example of the song.
Ule wimbo wa Sinach unaosema rejoice, I am more than a conqueror.
The song of Sinach. It says, rejoice. Mimi ni zaidi ya mshindaji.
Sijui ni nini. Hayo ni maneno ya kujisifu,
They are glorifying words.
lakini katika Bwana unajisifu katika yale ambayo Bwana ametenda.
But in the Lord, you're glorying in what God has done.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than a conqueror.
Unajisifu katika Bwana.
You are glorying in the Lord.